Na wakulima wametakiwa kubuni mbinu za kisasa kwa kutumia teknolojia ili kukabiliana na ongezeko la gharama ya uzalishaji kipindi hiki wakati taifa linashuhudia uhaba wa lishe ya mifugo. Wakizungumza katika hafla ya maonyesho ya kilimo yaliyoandaliwa katika chuo cha mafunzo ya anuai cha Kasarani eneo la Kamulu, wakulima wameelezea hofu ya mifugo wao kuangamia kutokana na uhaba wa lishe. Afisa wa shirika la Skill Lab Alex Nabiswa ambaye aliandaa maonyesho hayo amesema kuwa wakulima hawana chaguo ila kuwa wabunifu kwa kutumia mitandao ya kijamii na teknolojia ya kisasa ili kufanya utafiti kuhusu mbinu za kilimo na uzalishaji wa lishe kwa gharama ya chini.
Kasarani Technical and Vocational Training Institute ambayo inapea wanafunzi mafunzo ya kiteknolojia na ukulima. Hiyo inapatia nafasi wanafunzi wetu waweze kutangamana na makampuni fulani wanatengeneza madawa, sha wale wanafanya masomo ya agriculture waweze kuongeza masomo yao.
The moment we have a lot of problems, eh? One problem is the feed. Chakula imepanda sana sana, na umepata sasa kama wakulima, unaona hasa kuafford hizo machakula ni ngumu sana, and then sometimes you are forced hata to sell part of your products ama your fleet so that at least you can manage very few because of the food and also medication. Na wakulima wengi sana wa nguruwe unapata wameuza nguruwe sana, kuku watu wameuza sana, na mimi pia nakuwa na duka ya kuuza chakula ya kuku hapa Kamulu. Unapata sasa hata sales zimeenda chini sana because si watu wengi sasa wanalisha hizi vitu.
Pasture hizi hatuwezi kupata tu rahisi hivyo bila kuwa na mvua ama bila kuwa na maji. So we need water to have all those, even the fruits that I've said, they need water. Yeah, so that is the major challenge we have here. And this challenge, I think the president has mentioned is something like food security. They have talked of climate change. They have talked of building more water dams, vitu kama hizo. So if they can extend those pledges up to here, I think it will be very much okay.
What we are asking our farmers to do is they should not quit farming, because in Kenya, right now we have maize production. They're just harvesting in the North Rift. We hope the price will come down. And also with the recent import of wheat, we hope also Poland and Bran will also come down. The price will come down. And in the short run, the prices should go down.
Unaendelea kutazama taarifa za KTN leo weekend. Mtazamaji, tunakwenda kwenye mapumziko mafupi tu, lakini kuna taarifa zaidi katika sehemu ya pili. Endelea kuwa nasi.